Hatimaye sasa mtazamaji, ni episode ya 79, mwendelezo wa tamthilia Lost Love. Karibu sana kwa mara nyingine tena. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Popote pale ulipo mtazamaji, ni wakati wetu wa kuendelea kupata burudani kama kawaida. Mimi niko tayari kuishusha burudani sasa, wewe unangoja nini? Hakikisha tu umeongeza MB zako, tumalizane kabisa na hii tamthilia ili tuweze kuangazia tamthilia nyingine mpya kabisa. Mimi niko tayari kuhakikisha basi leo tunaenda back to back. Bandika bandua hadi tuhakikishe jambo limekuwa jambo, kazi imekuwa kazi, na tumekamilisha kile ambacho tunatakiwa kufanya. Basi wakati huu mtazamaji, kama ambavyo unaweza kuona tayari tumeweza kufika katika episode ya 79. Pana mambo mengi ambayo tumeweza kuyaona tayari, na hapa tulikofika, bila shaka unaweza kuelewa ya kwamba kila kitu ambacho tumekishuhudia katika episode zilizopita hakika ni moto kwelikweli. Burudani katika tamthilia ya Lost Love ni ya kipekee, ni ya aina yake. Na mimi basi ningependa siku ya leo tuhakikishe basi kwamba hata episodi hii pia wote tunaielewa vizuri na tunaenjoy kama vile inatakiwa. Haya, wewe ni nani, uko wapi unaitazama tamthilia hii? Nataka nione comment yako hapo chini. Huyu anaitwa Mimi Mercy, kitu kama hicho, anasema good job brother, God bless you. Huyu anasema ningependelea kumuona yule Shigwai. Huyu anaitwa Songa Fataki. Shoutouts kwako Yusuf Romeo, anasema hi DJ. Hi. Tuko pamoja mtazamaji mpaka kieleweke. Wakati huo basi mtazamaji, utakapoandika komenti yako usisahau utaratibu, andika jina lako pia. Unaandika ile comment alafu unasema mimi fulani kutokea hapa eneo fulani. Tuendelee mbele eh? Haya, hii ni episode ya 79.
楚留香，这一次你还不输个彻底？
Nafikiri kipindi hiki utakuwa mzembe tena eh?
真没想到，什么本事没有告诉我？
Mimi sikutegemea kabisa. Kumbe una uwezo kiasi hichi na ukuniambia.
人皮面具
Ulikuwa una uwezo pia wa kutengeneza maski za binadamu.
才有这个本事。
Hiki ni kitu nilichofundishwa na Tana, Lady Tana.
公啊，
Unajua jinsi ambavyo yule binti ana kipaji.
岁的孩子。
Ana uwezo hata kumbadilisha mtu mzee mwenye umri sana akaonekana kama kijana tu. Sasa unajua mimi siwezi kufanya chochote tena katika ulimwengu huu wa martial arts. Inabidi nianze kutumia mbinu mbinu za kufanikisha baadhi ya vitu.
那我倒是问你，你究竟是恨我多一点儿，
Hebu ngoja nikuulize. Je, kwa sasa hunipendi? Yani hunitaki ama unanipenda?
多一点儿？
Hebu niambie. Swali zito kwelikweli. Wumei anamuuliza Master Wu, ehe, unanipenda ama la? Akasema vyote ni sawa.
是一类人，
Unajua mimi na wewe tunafanana eh?
注 定要在一起。
Halafu naonekana kama mimi na wewe tulipangiwa tuwe wote.
承认我比长孙
Naona hatimaye sasa umeweza kukubali. Umekubali sasa eh? Ehe, vipi kuhusiana na Chang Sung Ho?
身份，
Maana yake kama umeweza kukubali kila kitu kuhusiana na mimi, roho zao wale waliotangulia zinalia
那
这里面当然也有你的一半儿。
sasa. Na usisahau kwamba unahusika moja kwa moja na baadhi ya vitu katika hili.
事儿我不愿意干，
Mimi sitaki kujiingiza katika vita. Nataka kubaki kama nilivyo.
宠爱的女人
Niwe mtu wa kawaida ambaye nimeamua kumpenda mtu ninayempenda. Hebu nikuulize Master Wu,
只剩下一个障碍了，
ni kitu gani kilichobakia kama kikwazo, kama sio kikwazo kimoja tu? Nafikiri kikwazo chetu ni ENG. Wanamwongelea Madam Boss.
这宫南，
Akasema hapana, kikwazo chetu ni huyu Gong Nanian.
他知道的太多，
Huyu anajua vitu vingi sana kuhusiana na sisi tayari.
一切
Afu yule mwanamke ana wivu sana yule.
怎么你舍不得了？
Vipi, au kubaliane na hilo au maana yake nini? Hebu niambie. Sasa anamuuliza swali gumu kidogo. Wakawa sasa upande huu kwa Master Chu wamewasha moto, wanaotaota moto hivi. Mtoto wa kike akaanza kubana sauti.
陪在我身边，
Mimi nakuhitaji usije ukaenda mbali na mimi.
楚大哥，
Brother Chu, naomba unisamehe kama kuna kitu chochote nimekukosea. Mapenzi bwana, yaani unaamka asubuhi hata mjakoseana eti unaanza kuomba msamaha.
都是我
Ili mradi tu ujiweke tu kama vile huna hatia. Inawezekana muda nimekusababishia matatizo mengi.
真的
Mtoto wa kike anabana sauti. Lakini mimi sitaki kukuingiza kwenye shida. Nisikilize nikwambie. Unajua wewe tu ndo mwanamke, ndo mwanaume ambaye nimemkosea Brother Chu. Kumradhi jamani. Unajua wewe tu ndo mwanaume ambaye unanifanya niwe na raha. Jamaa akacheka.
我不觉得。
Jamaa linafurahi kweli likisifiwa eh. Unajua kuna wanaume wakisifiwa wanafurahi sana.
Mwambia sasa, fikiria nikwambie kitu. Mimi nitataka kubaki tu nawe siku zote.
就不会有那么多的烦恼了。
Unanielewa? Lakini
也是假如让一生一次的话，我 还会选
Chizi akatoa kibesi pale huku anamshika shika. Mapenzi haya? Wala usijali mpenzi wangu, mimi nitakuwa nawe siku zote.
有 你的话，但不会这。
Unajua wewe ndio nilikuchagua, unajua eh? Afu bila wewe mpenzi wangu, maisha haya sijui yatakuwaje yani. Bora nisiishi.
别说这些话，
We kaka we. Akaanza kumwambia sikia nikwambie, mimi na wewe inabidi tuaminiane au vipi eh?
睡一觉。
Tuaminiane. Sasa usiku wa leo inabidi uwe msiku mzuri au unasemaje? Mtoto wa kike akakubali. Wameshakubaliana. Usiku wa leo kitanuka. Huyu anasema pia na mimi leo nimewahi DJ, nilikuwa namba 3, naitwa Selina, niko Saudi na kupenda sana. Asante sana Selina. Huyu naye anasema kazi nzuri DJ, wewe ni Aziza Safe. Bila shaka na wewe utakuwa uko Saudi.
恩爱，过着很幸福的生活。
Sasa kwenye kasri la maji kila mtu anamuongelea bibie moja anaitwa Chaichu.
我是崔小姐，那你们说这是真的吗？
Inasemekana bibie ni mrembo na wanaume wanamtamani sana. Hizo ndo stories zilikuwa zinaendelea wakati Lady Tana anasikia kila kitu.
坏男人我就不讲了。那好，
Sijui ana uzuri gani? Kwani nyinyi mmemwona ana uzuri gani? Mimi nina mwanaume wangu mgosi.
好啊，对呀。
Aya basi sawa shoga.
如果全天下的女人都不跟男人好的话，
Yaani kama wanawake wote humu ndani kila mtu angekuwa na wa kwake.
公主，你怎么能跟？
Bosi yuko pale. Wewe Santana, ni mazungumzo gani wewe unaleta hapo? Ameenda kuleta habari za wanaume. Sasa ana kiburi.
不行，
Kwani nimefanya nini?
你什么态度嘛？
Ndio tabia gani hiyo unayoionyesha?
爸，我知道，我不是小公主，
Mimi nishajulikana kuwa sio mtoto wa huyo mama.
没资格。
Hasa mnaniwekaweka hapa ili iweje eh? Nikae tu ninyamaze nisiongee, unamaanisha nini? Wewe, wewe.
别说他了，
Ah, hebu mwache tu. Madam boss ikabidi aongee.
跟我来。
Binti, hebu njoo nifuate. Haya, huyu anaitwa Lili na Shela, yuko Kenya pale. Anasema huku hakuna masika. Tuna enjoy tu polepole. Lili na Shela kutokea Kenya. Anasema nakukubali sana DJ wangu Mr. Michael Lukindo. Asante sana Lili na Shela.
你到底想怎么样？
Haya, niambie unataka nini?
你这太过分了吧！
Mbona unafika mbali kiasi hicho?
但也
Mimi sitaki. Kama tukiongea hivi hivi bila wewe kunipa kitu mimi sitaki.
沉水的我吃，
Je, kama ni sumu? Mimi nakujua wewe.
谁说这里面放了天一？
Lakini wewe si umesema sasa ni wa hapa. Unakasirika nini? Mbona mimi nakula?
吃，得了吧。
Vitu vingine sio vya kuaminika eti. Hatari.
哎，你干嘛对我那么好？
Lakini wewe kwa nini unakuwa mwema sana kwangu?
对一个人好需要理由吗？
Hivi mtu kuwa mwema anahitaji kuwa na sababu? Basi baada ya kuzungumza naye akainuka.
这件事放进去了就是放进，
Unapokuwa na hisia basi unazifanya kama ambavyo zipo tu. Mimi mwenyewe siwezi kukwambia kwa nini.
明白吗？
Unataka kuelewa?
明白。
Nimesha kuelewa ulichomaanisha.
你愿意当做我的家人？
Hebu nikuombe binti, je, unaweza ukawa mwanangu, mtoto wangu eh? Hebu nikubalie basi, unaweza kuwa mtoto wangu.
家人，
Unataka niwe mwanafamilia? Lady Tana anaombwa kuwa mwanae. Huyu mama ameona kitu gani? Kidogo akaja bibie yule anaitwa Lian Gu. Anasema nimerejea. Mama akampiga macho namna hii. Kamwangalia na Lady Tana namna hii. Pana kitu kikamuingia akilini. Kaanza kufikiria, akaishiwa maneno ya kusema. Sasa ameenda upande wa pili. Mbele pale ya macho yake anamuona Wumei.
柳无眉，
Anasema inawezekana vipi? Lakini Master Chu yuko pale. Yidia Hong yuko pale. Wumei naye amekuja.
柳无眉已经死了。
Sisi tulijua ushauawa.
新人慧心，
Sema hapana, mimi niko poa kabisa.
你们夹到了还是进水了？
Ah, mimi nikajua basi sijui sasa hizi utakuwa wapi.
是天，
Haya, niambie. Mbona kulikoni umekuja huku?
你们认识？
Nyinyi wawili mnafahamiana?
我们岂止认识。
Yaani tunafahamiana kuliko unavyofikiria.
还是让他们母女相。
Hebu waache wasalimiane kwanza mama tuwaone. Huyo anaitwa Recha Elizabeth anasema asante sana DJ, tupo pamoja.
主了。
Shout outs kwako bibie, tuko pamoja pia.
心想要先说明一下，慧心此来只为一件事，就是希望公主
Mimi niko hapa leo kwa ajili ya jambo moja tu.
和胡大侠
Hii inahusiana na Miss Song pamoja na mumewe.
见谅，先告辞了。
Sasa naomba wasikilize. Wumei jina lingine anajiita Huishin.
Unajua kila mtu katika dunia hii ana AKA yake. Utasikia mimi naitwa Michael Lukindo aka Mr Informer. Na wewe la kwako ni nani? Niambie kwenye comment AKA yako ni nani? Aka AKA hapo kama DJ wako tukutaje. Kwa nini ghafla umeongea tu na alafu unataka kuondoka?
你就一，
Na wakati mimi sijakwambia uondoke. Unaruhusiwa kubaki hapa ukaishi siku zote.
你不是慈悲为怀吗？
Wewe si ni mvumilivu lakini.
你不想我放了他们吗？
Je, hautaki labda pengine muweze kwenda pamoja?
好吧，我留下。
Akasema basi sawa, nitabakia hapa.
阿凤，带他下去休息。
Haya, Afang, mpatie mahali pa kupumzika.
请吧。
Huyu anaitwa Doreen Amos anasema nakukubali sana DJ, kazi nzuri, tuko pamoja. Shout outs kwako mwanadada.
今日公主母女相认，我想我们可以走。
Sasa kama tumeshazungumza tunaweza kuondoka.
走你们，田儿必须。
Madam Boss akasema subiri kwanza, nitakapokuruhusu ndo utaenda.
什么？
Lakini Lady Tana inabidi abaki. Yidi ya Hong akauliza kwa nini?
你有意见吗？
Akaulizwa na yeye, wewe kwa nini unaniuliza kwa nini? Wewe unataka nini?
田儿，你愿不愿意留？
Lady Tana, unataka kubaki ama la?
当然愿意了。
Mimi nabaki, nataka kubaki.
楚大哥，
Brother Chu, basi sisi tuondoke.
好吧，回来再回来。
Akaambiwa basi Lady Tana, utakapokuwa tayari utakuja tu.
我们去。
Oya Yidi ya Hong. Haya tuondokeni tukalewe bana. Kitoto kikaanza kudeka.
你还不明白吗？
Mbona hatuelewani?
来了，难道
Kwani Lady Tana anabaki au anaondoka na sisi?
是这，那我们走吧。
Kanajichekelesha. Haya basi tuondokeni jamani. Haya ngoja niwasindikize. Sasa hakaeleweki kanataka kubaki ama kanataka kuwasindikiza. Hadi na hao wakatazamana. Sasa sijui ilikuwa mbinu ya kukatorosha. Basi kama kawaida unaweza kuona wana makazi yao, maeneo yao ya kujidai. Wanaenda kuzungumza wakitoka huko kwenye maji wanaenda huko.
听他的武功平平，他的
Unajua kuna vitu vimekaa kiuniuni.
人杀楚留香，
Na mimi pia sielewi nini kinaendelea.
也
Kuna kitu kinaendelea lakini nadhani kati yako wewe na yule Shao Yiren.
花的女孩、
Ni nini kilitokea? Yaani nini kilikuwa kinaendelea?
铁匠还有
Wewe unakumbuka yule kaka aliyekuwa anafuafua vyuma pale? Alituambia vitu vingi tu. Ndio, lakini haitoshi. Mimi kuna kitu bado nataka kujua kwako.
根本就没有，就直接给。
Alafu huyu Wumei ni mtu aina gani?
显然他早知道你
Manake kuna vitu huyu dada anaonekana na kitu anaficha huyu. Usikute labda ana namna ya kumsaidia.
我，不可
Usikute ana namna ya kumsaidia pengine Su Rongrong.
能，他怎么可能不知道？
Au pengine labda sio yeye, ametudanganya kwa sura yake tu.
骗子！
Itakuwa ndio sasa tunaona ukweli wa mambo. Tumeshaanza kuona kuna uwezekano mkubwa kwamba kweli yule Wumei ambaye tunamuona mara nyingine sio Wumei halisi.
不怕被人发现吗？
Hebu nikuulize kwa nini umekuja hapa?
很 小心的，
Niko makini, usijali. Wala hakuna atakayenigundua.
发现了，
Una uhakika gani?
那就白刀子进。
Wala si kusema eti kwamba tumeshafikia hatua ya kufanya kinachotakiwa.
是杀人杀上瘾。
Unajua unapenda sana kuua watu. Mimi mpaka naogopa kwamba isije ikaonekana kwamba mimi ndo nafanya hivyo.
我不会杀你，只会征服你。
Mimi si nitakuua. Mimi nakuteka tu. Mtoto wa kike anaongea maneno fulani hivi ya kudeka hivi.
南叶来了，
Akamkamata mtu. Sasa anamlazimisha, anataka kwenda mapokezi kwa nguvu. Lakini tumesikia pale anaitwa Nanian. Nanian. Sasa Nanian huyu eh?
南叶，
Mbona ghafla sura tunayoiona ni ya Wumei na aliyekuja ndio Nanian.
我们不是夫。
Kuna kamchezo fulani kanaendelea hapa. Sasa alitaka kumuumiza tu Nanian ili ionekane wanaendelea kula maisha pale. Mambo kama hayo.
南叶，南叶，
无华，无华，
南叶，南叶，你怎么回事啊？现在惹毛他，岂不是找死吗？
我不是惹毛他，而是催他动手，好让水母阴姬死得快一点。
Wakati wakiwa wanazungumza hapo, wakaanza kupishana kauli kama kawaida yao tena. Unaweza kuona sasa unaona kila mtu ana hasira kweli kweli. Bibi alikimbia nje kufuatia kile alichokiona si kitu alichokipenda. Anaona amekosewa heshima sana. Wakati huo natoa shoutouts kwa mtu mmoja. Huyu anasema anaitwa G Kikiza. Nafikiri ndio hivyo inaandikwa hivyo katika YouTube channel.
Anasema nakukubali sana na mimi naitazama hii nikiwa America. Aya, asante sana brother. Yuko Esha Mohamed anasema sasa Lichu amemwacha Miss Rong nyuma akiuawa, itakuwaje?
我说一句，
Watu tunajiuliza maswali hata hivyo, kweli hii kitu bado imekaa pending sana. Haya, wakati huo basi jamaa sasa ni kama mapenzi yanamchanganya. Kidogo akikaa kwa Wumei, kidogo anataka tena akae kwa Nanian.
也能破。
Sasa amemfuata binti nje kule kumbembeleza kidogo. Mwambie hivi, unadhani huyu anafanya hivi, anafanya kwa makusudi au inakuwaje?
小公主，我能怎么样？
Akamwambia sasa unaniona mimi sina kazi tena, yani niko tu.
是，
Lakini kwa nini unamwacha na kuzoea kiasi hicho?
千万不要！
Ukiwa una maana gani?
你想过没有？
Unafikiria hiki unachosema uko sahihi?
亏一亏，我们就什么都没有了。
Mwisho wa siku nitapoteza kila kitu.
你还是舍不得对吧？在谁？
Una maana gani ukisema hivyo?
你还是想要权力对吧？
Inaonekana kama wewe na yeye mtakuwa mnapanga labda pengine mchukue lile kasri la maji, mimi mniache hivi hivi. Wewe nani? Hebu subiri usiende kwanza. Niachie. Mtoto wa kike akamind kweli kweli. Jamaa anamkumbatia, waga anajua kumtuliza.
你把给阴姬的
Mwambie sasa kipindi hiki ni bora usiondoke kuliko ubaki, kuliko uondoke ni bora ubaki.
吓得，让他
Ukiondoka mimi nitakuwaje sasa?
这样一来，你就可以以公主没有留下一命为借口，接掌深水宫，
Mimi nafikiri tuweza kushauriana njia ya kutumia ili kusudi mambo yapate kwenda.
想留便留。
Usifanye mambo kwa pupa, sawa? Akaitikia akasema wala usijali, wala usitake kujua mambo mengi. Akamwambia lakini unachoniambia ni ukweli. Mwamba kila mara anamkana Wumei. Jamaa na mademu wawili. Wote wanajuana.
我只爱你一个。
Akamwambia mimi nakupenda wewe tu. Sasa mwanaume akimshika hivi mwanamke, alafu akishamaliza kusema anakupenda wewe tu akambusu namna hiyo. Dada wa watu hali inakuwa sio hali. Ni radi inapiga, mawingu, mvua zinanyesha. Wale watu wazima wameshanielewa. Esha Muhammad anasema huyu Wumei na Lilan tabia zao ni moja, yani wana roho mbaya. Asante sana Dorin Amos, pamoja sana, shout outs kwako. Unasema nakukubali sana DJ, kazi nzuri, tuko pamoja DJ. Lakini vile vile kuna huyu anaitwa huyu wa Amerika amerudia tena. Haya, tuko pamoja, endeleeni kuandika message popote ulipo, hata kama ni Amerika. Hakikisha tu unachofanya ukiandika message basi unaniambia mimi fulani, nikiwa sehemu fulani. Kidogo hiyo itasaidia mimi kuweza kuelewa nani kaandika ujumbe.
你找我，
Ulikuwa unahitaji nini kutoka kwangu? Unajua ni muda mrefu nimetoka hapa. Kabla sijaondoka nilikuwa nataka nikusalimie nikuage pia. Kitu gani unataka kuniambia?
脸尖尖的，眉眼细细的，对不对？
Nafikiri unaye mwanafunzi ambaye ni wa kipekee, hafananishwi na mimi. Ni nani huyo?
叫 什么？
Mimi sijui jina lake, lakini leo wakati napita jikoni nilimuona akiweka kitu kwenye chakula
路过厨房的你的食物里，
怪不得阿良死力。
chako. Sijui kama ni Aliang au ni nani kati ya hawa wawili, sijui ndo nani yani. Hao wawili hawa si salama sana kwako. Madam Boss anaambiwa na Wumei.
信不信由你。
Sasa amini ama la, yaani amini usiamini, kuna kitu pengine cha ziada hao watu wanataka kukufanyia.
的话，
Alipomwambia hivyo ndio akaondoka. Wumei anaondoka. Sasa huyu ni Wumei yupi? Manake kule kwa mwamba Master Wu tuna Wumei mwingine. Halafu tuna Nan Yan ambaye huyo ametoka kugombana na Master Wu hivi karibuni, akaambiwa unajua ni wewe tu pekee. Sasa angalia, kuna mtu kweli anaweka dawa, angalia, angalia. Anaweka dawa katika chakula cha Madam Boss. Huyu ni nani? Nia yake ni nini? Ni nani anayemchungulia kwenye dirisha pale? Inaonekana kuna kitu kinaendelea. Tukimwangalia hivi tunamwona huyu ni nani yana. Haya, Madam Boss huyu hapa ameshuhudia mwenyewe. Aise, umeweka viungo sio? Binti alishtuka.
你还当我是师傅？
Haya, kwa hiyo basi wakaanza kuleteana vagi pale. Leteana fujo kweli kweli.
这是我教你的第一招，
Mwambie wewe unawezaje kuthubutu kunifanyia hivi? Nimekuona ukileta hizi mambo mara kwa mara. Imefikia wakati sasa na kukamata mimi mwenyewe.
放手。
Wakati huu sina tena namna zaidi ya kukuambia tu kwamba inabidi nikuwajibishe. Kwa kusema ukweli, mpaka inafika jioni hujatafakari kwamba unachofanya ni kibaya.
可是都弄
Nimekusamehe mara nyingi, lakini bado unaendelea kurudia tu.
我对你偏心，
Nafikiri wewe unastahili kupata adhabu kali sana.
结果在同门面前一窍不言自罚。
Nimekufundisha vingi lakini inaonekana sijakusaidia bado. Unaona bwana, umekuwa mtu wa tofauti sana. Unaendelea kufanya makosa yale yale na mimi nashindwa kuelewa kwa nini unashindwa kubadilika. Baada ya kumsemesha vile, bibie akamwambia,
决定，这一招只能传给未来掌门人的。
wakati mwingine nilidhani kwamba basi wewe ndio utakaye kuwa mrithi wangu. Nilikuwa naogopa kukuambia kwamba labda nitakuwa nimekuambia mapema.
你面前耍了一次又一次，
Lakini inanishangaza. Bado kumbe haujifunzi, bado hukuelewa nafasi yako. Haya, wakati anazungumza naye hapo, bibi anaonekana na machungu kweli baada ya kusikia yale maneno. Ile hali ikawa inamsumbua akilini. Amejikuta na stress, akashuka chini baada ya kugundulika. Akamwambia kweli mama, nimekosea sana.
我错了。
Hebu fikiria mtazamaji, ukikuta mtu anakuwekea sumu kwenye chakula. Wewe unaumwa, unakohoa, labda kifua kinauma, kumbe kuna mtu mpishi huko jikoni anakuwekeaga vitu kwenye chakula.
这热
Sasa umembamba kabisa, utafanyeje? Sasa huyu mama akaanza kumwambia, mimi sijui hiki unachonifanyia kinatokana na nini.
的主使
Au labda pengine ni nani yuko nyuma yako anayekufanya unifanyie mambo yote haya.
天，
Akasema kusema ukweli hata nisikudanganya yani.
可我真的不能说。
Lakini siwezi kumtaja. Basi madam akaelewa kumbe kuna mtu anayemtuma huyu.
底 是谁？
Akamwambia sawa, niambie tu, nidokeze tu ni nani?
到现在你还不说，
Kwa nini basi usiniambie?
难道你不怕死？
Je, hauogopi kufa wewe?
怕。
Akasema naogopa.
对呀。
Sasa ongea. Binti kakata kata kata. Songa Fataki, shoutouts kwako, unasema ningependelea kumuona yule Shigwa hii. Asante sana Songa Fataki. Basi bibi akamwambia inawezekana basi huyu atakuwa ni mwanaume eh? Lazima ni mwanaume huyu. Nani yani analia tu. Binti baada ya kunyamaza kutokujibu, madam akaelewa ndio itakuwa hivyo.
想到
Akasema sikutegemea baada ya mimi kukuchukua ukiwa mdogo na kulea na mambo yote niliyokupa,
竟还
unaishilia kuwa na mwanaume ambaye anakufanya uje unidhuru tena. Hii ilimuumiza sana huyu madam. Huwezi amini bwana, akamwambia ondoka tu. Yaani hajamfanya chochote. Unajua wakati mwingine kuna namna ukimfanyia mtu kitu, yani ni adhabu kwake tosha, atateseka nafsi yake sana. Akamwambia ondoka, sitaki kukuona tena. Maana yake ndo amefukuzwa sasa kwenye kasri mazima. Basi akapiga koto za kutosha pale. Asante sana DJ leo mapema tu anasema nakupata mbashara kabisa nikiwa Morogoro mjini. Imam bwana, fanya uje na rafiki yangu. Anasema DJ kawasha moto upya kabisa. Ndo hivyo Imam bwana. Morogoro hapo wanasemaje? Msamvu hapo. Mvua zinasemaje huko? Inabidi tuendelee kuburudika hapa, burudani iendelee Ima. Hakikisha unaweka bando la kutosha, lazima pia burudani iendelee. Toa shoutouts kwa wanao hapo Msamvu. Tuwatakie heri hapa. Comment inayofuata tukishawasomea comment yao unawatumia na video kabisa, wanasikia wenyewe pale. Angalia basi nani yani amekutwa na Umei akilia peke yake porini. Akamwambia nasikia umefukuzwa. Nani sasa akashangaa, huyu Chaumbea naye amepataje taarifa? Lakini Umei ndo mbaya, alienda kutoa taarifa kwa Madam Boss, akamwambia nimekutana na mtu huko jikoni, pana mtu aliyekuwa anakuwekea dawa.
我对不起，说了，在 阴姬要
Sasa sijui ametumwa na nani. Sasa leo unaweza kuona anakiri kwamba yeye ndo amemchomea.
去找无花，他怎么
Kwa hiyo basi nikuulize, ulikuwa na nia gani na ulikuwa unakusudia nini? Kumbe bibie nia yake ilikuwa moja tu. Kama kawaida yake tunamjuaga hatabiriki huyu Kampiga kisu pale pale.
都是你？
Ndio sasa anamwambia kumbe wewe ndio sababu ya kila kitu.
我真不明白那个
Akamwambia sasa inabidi uelewe, kabla hujafa unatakiwa uelewe. Mimi sasa nimeamua kuyachukua masuala yote mikononi mwangu.
为什么？
Anamuuliza lakini kwa nini?
因为我也爱吴，
Kwa sababu mimi pia nampenda Wuhua.
所以你必须死。
Kwa hiyo lazima wewe ufe nibaki mimi. Utanisamehe sana. Haya ndivyo ambavyo Ume hufanya mambo yake kila wakati.
我有 价值的
Yeye huwa anaua tu. Akasema mimi sihitaji watu wanaonipa changamoto. Huyu anaitwa, anasema my name is Maua from America. Anasema are you, sasa hiki Kiingereza cha Maua ameandika Maua, my name is Maua from, I am from America. Are you so beautiful to translate? Hiki ndo Kiingereza cha Maua. Kumbe wakati mwingine pia unapokuwa katika nchi za watu kuwa na lugha ile ambayo basi rafiki ni kipaji.
宫南燕，
Maua, asante, ni kweli ulichosema ni ukweli.
Mimi umeniacha kilomita nyingi sana. Napenda kuelewa lakini nimeshindwa kuelewa. Naamini labda ulikuwa unamaanisha je mimi I mean kwamba labda nafanya kazi nzuri sana ya kutafsiri kitu kama hicho.
么大碍？深 水宫的事情，为
Huyu naye anasema mambo naona ni matamu sana kweli, hii kali sana. Ningehitaji link yako ya kuwa member ili niweze kujiunga. Aisee, nimekutumia link hapo, unaitwa Songa Fataki.
一，
Nimeshakutumia link ya kujiunga membership. Mtazamaji, tutakutana kwenye episode inayofuata. Hiyo itakuwa sasa ni episode ya 80.
这一仗。
Endelea kuwasalia hapo ili tukutane katika episode ya 80 tuweze kuendelea mbele. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Hakikisha una subscribe hapo chini, hakikisha pia unabofya kengele, na kama umeweka comment yako hapo hakikisha umelike na umeshare video hii.